Mechi ngumu kwa sababu timu zote mbili zimekuwa na performance nzuri sana. Simba tunaelewa wote kwamba ni timu ambayo ilikuwa inajenga kikosi kidogo kidogo, na msimu huu walisema tangu awali kwamba wao wanautumia kutengeneza kikosi chao. It doesn't mean kwamba wanapopata nafasi kama waliokuwa nayo sasa hawawezi kugombea kikombe. Always Simba ni timu kubwa ambayo inataka kupata kikombe. Kwa hiyo wakifika kwenye hatua kama hizi bado wana nafasi ya kwamba wanakwenda kugombea kikombe. Ni mechi ngumu kwa sababu Simba wamekuwa wakifungwa mfululizo na jamaa zao wale watani zao. Sasa wanataka kuonyesha kwamba inatosha, enough is enough. Lakini pia Young Africa pamoja wamekuwa na ups and downs ukilinganisha msimu huu na msimu uliopita, lakini bado sio timu ya kubeza. Ni timu ambayo inaweza kukupa chochote unachokitaka kiwanjani. Bado itategemea zaidi mbinu za walimu wote wawili. Lakini to me Fadlu amekuwa very much impressive kwa sababu ndiye ameanza na timu na ameifikisha hapo ilipo. Young Africa imeachia achia walimu hapo kati. Kuna faida na hasara ya walimu kuja na kuondoka. Kwa upande wa hasara ni kwamba wakati mwingine wachezaji wanahama kutoka kwenye falsafa ya mwalimu mmoja kwenda mwingine, mahitaji ya mwalimu huyu na mifumo yake, tactics zake ni tofauti kwenda mwalimu mwingine, kwa hiyo inasumbua kidogo. Simba wamekuwa kwenye utulivu wa mwalimu mmoja. Hiyo ndio inawapa nafasi walau sawa na Young Africa. Otherwise kama Yanga ungebaki let's say na Gamondi kama ilivyokuwa msimu uliopita, bado ungekuwa na nafasi kubwa wao kushinda kulikoni Simba. Lakini bado kwa sababu wao wanaongoza ligi na ndio the best performing team, inafunga magoli mengi watu wanapokutana nao, wachezaji wengi wao wanaongoza kufunga, unaweza ukawapa 55 kwa 45, lakini it doesn't mean yet yule mwenye 55 lazima ashinde. Tumemaliza? Kila la heri.